Utaimba sana kwa jina la Yesu. Kama ni pesa utashika sana kwa jina la Yesu. Haleluya! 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 Aliyenifanya kusimama hapa leo atakusimamisha na wewe mahali palipoinuka. Haleluya! Aliyeniweka hapa leo atakuweka mahali palipoinuka. Haleluya! Haleluya! Sasa naomba usinishangae. Andika Yesu Kristo ndani yetu. Haleluya. Yesu Kristo ndani yetu. Haleluya. Korabasi ante. Yesu ni mwema. Jesus. Yesu Kristo ndani yetu. Tuna majina mengi. Mengi sana, mengi. Lakini lipo jina moja ambalo wanadamu tulipewa la maana sana, la muhimu sana, jina la pekee ambalo ni Yesu Kristo. Haleluya. Tukisema Yesu ni jina kama majina mengine. Amen. Yesu ni jina. Kwa Wayahudi Yesu anaweza akaitwa mtoto yoyote Yesu. Lakini kuna jina ambalo ni la tofauti ambalo ni Yesu Kristo. Haleluya. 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 Kristo ni cheo. Amen. Na maana yake ni aliyepakwa mafuta. Haleluya. Kuna mtu ananiangalia. Kristo ni cheo, maana yake aliyepakwa nini? Aliyepakwa nini? Sasa tunamzungumzia huyo ndani yetu. Amen. Amen. Huyu Yesu tunayemzungumzia ni Mungu. Haleluya. Ni Mungu. Ni Mungu. Yesu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo amekuwa na sifa nyingi, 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 nyingi mno. Haleluya. Kuna sehemu ni Simba wa Yuda. Amen. Kuna sehemu ni mwalimu. Kuna sehemu ni daktari. Kuna sehemu anatuponya, ni mponyaji, ni tabibu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunajifunza Yesu Kristo na sifa zake. Haleluya. Haleluya. Mfano, kuna mahali Yesu anaonekana kama mwalimu. Yohana 13:13. Haleluya. Yesu kama mwalimu. Yohana 13:13. Tutasoma wote. 1 2 3 twende. Soma kwa sauti iliyozidishwa. Haleluya. Twende, tunasoma ninyi. Haleluya. Ninyi mwaniita mwalimu. Alikuwa anaongea na wanafunzi wake. Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo. Haleluya. Yesu anajitambulisha kama mwalimu. Amen. Maana yake ana uwezo wa kukufundisha, ana uwezo wa kukuelekeza, ana uwezo wa kukuongoza kwenye njia. Amen. Tunajua mwalimu anaweza akakufundisha kitu chochote. Haleluya. Kuna walimu aina nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu ni mwalimu. Amen. Na ni mwalimu wa yote. Sasa yeye si mwalimu aliye mwenye degree, mwenye masters, au mwalimu wa shule ya msingi au wa sekondari, au mwalimu wa maisha au wa uchumi. Lakini Yesu ni mwalimu wa uchumi. Yesu ni mwalimu wa maisha. Yesu ni mwalimu wa ndoa. Yesu ni mwalimu wa kila unachokihitaji. Haleluya. Yesu ni mwalimu wa chochote unachotaka akufundishe wakati wowote. Haleluya. Ni mke uko kwenye ndoa mambo ni magumu, yeye ni mwalimu. Ni mume mke anakusumbua, yeye ni mwalimu. Ni mtumishi, yeye ni mwalimu. Ni mwanafunzi, yeye ni mwalimu. Haleluya. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Yesu ni mwalimu. Amen. Amen. Kwa hiyo tunamuona kama mwalimu. Na akawaambia nanyi mwasema vyema. Maana yake alikubali kwamba yeye ni mwalimu. Haleluya. Haleluya.
Yohana 3:2. Yohana 3:2. Tumwangalie tena Yesu kama mwalimu. Amen. Amen. Yesu ni mwalimu. Yohana 3:2. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Haleluya. Haleluya. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u nani? U nani? Sema kwa sauti kubwa. U nani? Ehe. Na umetoka? Yeye ni mwalimu aliyetoka kwa Mungu. Walimu wengine wanaweza wakatoka chuo, mwingine akatoka wapi, lakini yeye ni mwalimu aliyetoka wapi? Unanielewa? Haleluya. Ni mwalimu aliyetoka kwa nani? Ehe. Kwa maana hakuna awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja. Tumemuona Yesu kama mwalimu kwa mara nyingine. Haleluya. Haleluya. Twende tukamuone Yesu. Haleluya. Tumuone Yesu kama muumbaji. Yesu kama muumbaji. Yohana 1:1. Yohana 1:1. Tutasoma wote. Tusome. Mstari wa pili. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Twende mstari wa pili. Ehe, mstari wa tatu. Huyo mwanzo ni nani? Huyo mwanzo ni nani? Haleluya. Haleluya. Twende tutanielewa. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Maana yake pasipo Yesu haikuwepo dunia. Haleluya. Pasipo Yesu haukuwepo mti wala jani wala ndege wala chochote kama si yeye. Amen. Kwa hiyo tunamuona kama muumbaji. Haleluya. Yesu alikuwepo kabla, kwa sababu ni Mungu, kabla ya kuumbwa kwa misingi ya dunia. Haleluya. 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 Kwa hiyo Yesu ni muumbaji, aliumba vyote. Pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Chochote tunachokiona leo bila huyu Yesu hakikufanyika. Japo alikuja kama mtu kwenye Agano Jipya, alikuja kama nani? Lakini alikuwepo dunia ikiumbwa, alikuwepo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hakuna kilichoumbwa, hakuna kilichofanyika kama si yeye. Bila yeye hakikuwepo. Hakikuwepo. Na yeye ndiye neno. Amen. Amen. Haleluya. Kuna mahali Yesu alikuwa kama mponyaji. Alimponya kipofu. Tunajua. Alimponya kipofu Bartholomayo. Lakini kuna mtu mmoja aligusa upindo wa vazi la Yesu akapona. Haleluya. Yule aligusa akafanya nini? Huyo ambaye aliguswa vazi akaponya, leo yupo ndani yako. Haleluya. Hautanielewa sasa hivi, utanielewa hata baadaye. Haleluya. Yule ambaye aliguswa, sio kwamba alikamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kina Petro, kina nani walikuwa wanagusana na Yesu, wako tu. Lakini kuna mtu alimgusa.
Kutoka ndani. Yaani yeye aligusana na Yesu kwa imani, imani yake ikamgusa Yesu. Akamgusa kwa sababu alikubali, ninagusa uzima. Alijua anagusa uzima, anagusa maisha yake, anagusa baraka zake. Haleluya. Huyo ambaye aliguswa yupo ndani yako leo. Yupo ndani yako jioni ya leo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu alikuwa anaumwa miaka 12. Wewe umeumwa labda wiki moja. Umeanza kuhisi sijui ni ugonjwa gani, mimi nitakufa. Umeanza kuandika na mali fulani awe nayo. Kile kitenge changu nampa fulani. Jamani, lile jiko langu ni wiki moja. Kuna mtu aliumwa miaka 12 lakini akaamini siku moja nitakutana na mfalme wa wafalme, nitakutana na uzima, nitakutana na majibu yangu, nitakutana na kisima cha uzima. Sasa hebu jiulize, miaka 12 katengwa, sio na familia, na watu wote, maana alikuwa najisi. Wewe unaumwa, ndugu zako wanakuletea uji asubuhi, mchana, jioni, usiku. Mwingine amelala na wewe, mwingine yuko hivi. Yeye hakuwa na wa kumwangalia. Haleluya. Lakini siku moja akajipa matumaini kwamba mbona kama nasikia habari fulani za mtu fulani ambaye amebeba majibu yangu. Sasa sisi tunamsikia. Haleluya. Sisi tunaye. Yeye alikuwa anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati ule Yesu alikuwa yuko katika mwili, hakuwa katika roho. Haleluya. Hakuwa katika nini? Hakuwa katika nini? Kwa hiyo ni mpaka ukutane naye. Ukikutana naye anakuponya. Lakini sasa hivi ameturahisishia kazi. Yupo na wewe. Yupo na nani? Nakwambia utanielewa, ngoja tufike. Haleluya. Haleluya. Lakini kwenye Kutoka huyu Yesu alitoa maji. Kwenye nini? Alikuwa mwamba akatoa maji. Maji kabisa wakanywa, lakini wao walihisi ni mwamba toa. Sisi tunajua ni Yesu. Haleluya. Alitoa nini? Alitoa maji. Lakini kuna mahali Yesu amelisha watu 5,000, tunajua. Hayo yote Yesu ameyafanya. Wayahudi walimjua kama mfalme wa Wayahudi. Na ndio maana Yesu aliposulubiwa msalabani waliandika mfalme wa nani? Mfalme wa nani? Mfalme wa Wayahudi. Lakini sisi tunajua ni mfalme na ni mfalme wa watu wote. Haleluya. Haleluya. Yaani hapo tunapitia kwa kifupi. Ila sifa za Yesu ni nyingi. Ni nyingi. Haleluya. Huyu Yesu tunayemzungumzia ni mwenye mamlaka mbinguni na duniani. Mathayo 28:18. Mathayo 28:18. Haleluya. Mwenye mamlaka mbinguni na wapi? Tusome wote. Hebu rudia tena. Rudia kwa sauti. Mwenye nini? Yote. Sio hapa, mbinguni na wapi? Ndiye Yesu tunayemzungumzia. Yule mwenye sio mamlaka ya kutawala kuzimu. Sio mamlaka ya kutawala mbinguni tu alafu hapa duniani. Mbinguni na duniani. Yesu anayo mamlaka yote. Ndiye Yesu ninayemsema. Haleluya. Ndiye Yesu ninayekuambia jioni ya leo.
Haleluya. Lakini kwenye Zaburi 23:1 tunaijua Daudi alimjua kama mchungaji. Ndio alisema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya. Bwana ndiye nani? Sitafanya nini? Hebu soma kwa nguvu. Sasa usisome kama story iliyoko pale. Mimi nasema Bwana ndiye mchungaji wangu, mimi Ruti sitapungukiwa na nini? Sasa soma kama wewe. Haleluya. Sasa naona umesoma kama story. Hebu maanisha una shida gani? Yaani jioni ya leo anza kuwaza. Ni nini unahitaji? Ni nini unaona yani ni kigumu? Ni kipi unaona kimekupa shida? Mimi hata labda ningekutana na mtumishi ningemueleza ingesaidia. Labda hata mtumishi asingeweza kunisaidia. Kile unachokiona, sema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya. Haleluya. Ni chakula huna, hautapungukiwa. Ni pesa huna, hautapungukiwa. Ni mwanafunzi hana ada, hautapungukiwa. Unaumwa, hautapungukiwa uzima. Una shida gani? Hautapungukiwa. Haleluya. Kwa sababu ndiye mchungaji wako. Huyu Simba wa Yuda ndiye mchungaji wako. Jioni ya leo hautapungukiwa na kitu chochote. Haleluya. Haleluya. Hebu jivunie kuwa na mchungaji. Sio mchungaji, ni mchungaji mwenye mamlaka mbinguni na duniani. Haleluya. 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 Alafu huyo ndiye mchungaji kwa kwangu. Huyo ndiye mchungaji. Daudi ndo alijua hiyo. Haleluya. Lakini yeye ni maji ya uzima. Yeye ni nini? Ni nini? Sasa kama ni maji ya uzima, alafu yuko ndani yako, unaumwa? Una ugonjwa wako. Yaani kuna saa tunaumwa mpaka tunaumia, tunaumwa. Yaani hatuponi kwa sababu tuna magonjwa yetu. Yaani kuna mtu mimi ugonjwa wangu siponagi. Haleluya. Wakati unaye aliyeko ndani yako ni maji ya uzima. Haleluya. Haleluya. Kutoka 14:14. Kutoka 14:14. Tusome wote. Hebu soma kwa sauti kubwa kabisa. Usisome kama ya kwangu. Soma kubwa ambayo kwako ni ya mwisho. Soma kwa nguvu. Tungeanzia 13. Haleluya. Yesu ni mzuri. Amen. Amen. Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao akiniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Ni Musa. Maana alijua kabisa wana wa Israeli wasingemuelewa haraka. Halo? Angejua wasingefanya nini? Hata wewe hautanielewa haraka. Alijua kabisa hawa wasingemuelewa. Yaani Mungu wa baba zenu. Wangeanza maswali mengi mengi. Yupi? Wa wapi? Wa lini? Maana tunamjua kuna aliyefanya hivi, kuna yupi? Haleluya. 14 akamwambia. Mungu anamjibu sasa. Mungu akamwambia Musa, hebu soma.
Haleluya! Ndiye tunayemzungumzia hapa. Huyu niko ambaye alikuwepo, yupo, atakayefanya nini? Halo. Haleluya. Niko ambaye niko amenituma. Sasa utauliza nini hapo? Walini? Wajana. Yuko wapi? Yuko hapa. Atafanya nini? Atafanya kile unachotaka. Haleluya. Haleluya. Niko ambaye niko amenituma. Yule aliyefanya jana yuko hapa leo na atakuwepo milele. Haleluya. Sasa hapo utauliza nini tena? Ufunuo 1:8. Tunasoma tena kwa sauti. Tusome. Hebu piga kelele kwa Yesu. Haleluya! Haleluya! Yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo na mwisho. Aliyekuwepo, atakayekuwepo na atakayekuja. Haleluya! Haleluya! Yeye ni yote. Ni uzima, ni pesa, maana anasema utajiri na heshima viko wapi? Ni kila kitu. Nataka nikuonyeshe ukubwa wa uliyembeba. Tuseme hujambeba. Ukubwa wa Yesu. Amen. Tutulie. Ukubwa wa Yesu. Haleluya. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, alafu bado unalia. Asema Bwana Mungu aliyekuwepo. Ina maana vitu vyote unavyovisikia vimefanyika, alifanya kwa sababu alikuwepo, si ndio? Aliyekuwako na atakaye kuja. Maana yake una shida, endelea kusubiri, maana anakuja. Haleluya. Hawezi kukuacha kamwe, kwa sababu yeye ni wakati wa jana, leo na kesho. Hapitwi. Hapitwi na wakati. Hapitwi na muda. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kubwa zaidi, yeye ni ufufuo na uzima. Haleluya. Yohana 11:25. Yohana 11:25. Yohana 11:25. Tusome wote.
Yesu akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aaminiye mimi ajapokufa atakuwa anaishi.
Hebu rudia tena.
Yesu akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aaminiye mimi ajapokufa atakuwa anaishi.
Haleluya. Hivi unajua story iliyoendelea hapo? Si unaelewa eh? Martha anaambiwa na Yesu, ndugu yako atafufuka. Anamwambia najua atafufuka, lakini si sasa hivi. Atafufuka siku ile ya mwisho. Kuna mtu anaambiwa utapona. Najua nitapona, lakini mpaka nifanyie operation. Utakuwa na mtoto, najua nitakuwa na mtoto, lakini mpaka ugonjwa nilionao uishi. Utashika hela, nitashika hela, lakini mpaka lile deni nilionalo nilimaliza. Sasa unamalizaje una hela? Halo. Utajenga, ndio nitajenga, lakini sina kiwanja. Kwa nini usiamini tu kwamba umembeba uzima? Haleluya. Haleluya. Yesu akamwambia, Yaani wewe unasubiri ndugu yako afufuke siku ya mwisho, si ndio? Unasubiri labda upone siku umefanywa operation. Una shida, unaona daktari amekwambia atakufanyia operation ndio utapona. Kwa hiyo unaamini mpaka siku unafanywa operation ndio utapona. Yesu akamwambia, mimi ninayeongea na wewe wakati huu ndio huo ufufuo na uzima. Yaani natamani ningekuwa na sauti kubwa zaidi ya hii. Mimi ndio huo ufufuo na nini? Haleluya! Yeye ndio ufufuo na uzima. Alafu anatembea na uzima. Anapiga naye story. Alafu anasubiri afufuliwe miaka hiyo. Haleluya. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Aniaminie ajapoumwa atakuwa na uzima. Aniaminie ajapokuwa na shida atakuwa na raha wakati huo huo. Halo. Aniaminie mimi ajapokuwa ana pesa, ana pesa. Haleluya. Haleluya. Ndio maana nasema yeye ni huo ufufuo na uzima. Yaani kuna mtu ajui alichokibeba. Halo. Haujui ulichokibeba. Yeye ndio huo ufufuo. Yeye ni uzima. Ni nini ambacho unahisi ni kigumu kuliko mtu aliyekufa? Lazaro alikufa. Hakufa, maana angekufa akae masaa mawili wangefikiri amelala, huyo amemwamsha tu. Alikaa siku ngapi? Siku ngapi? Akamwambia mwenyewe ananuka sasa. Kwa kizazi chetu hichi tungekimbia. Si ndio? We mtu anafufuliwa mbele yako, si unakimbia? Hata usingejua uko na Yesu, najua. Haleluya. Akamwambia mwenyewe ananuka. Lakini akamwambia unayeongea naye ndio huyo unayemsubiri. Yaani wewe unamsubiri mtu ambaye uko naye. Unasema atafufuliwa siku ya mwisho wakati uko na ufufuo. Nitapona mwakani, uko na uzima wewe umebeba. Haleluya. Haleluya. Okay. Lakini huyu Yesu Kristo ambaye ni yote. Tumwangalie kwenye Ufunuo. Ufunuo 3:20. Tumwangalie anasemaje. Ufunuo 3. Hebu tusome.
Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Huyo ambaye tumesema ni simba, ni maji ya uzima, ni mwalimu, ni ufufuo, ni kila kitu, ni niko ambaye niko. Anasema tazama nasimama mlangoni, nabisha. Mtu nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja. Wangapi wamempokea Yesu? Umempokea? Sasa yupo ndani yako. Unaamini kabisa yupo? Inua mkono tu. Hebu sema amina kwa nguvu. Kama unaamini Yesu yupo ndani yako, sema amina. Nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango. Si tayari tumeshaokoka? Tumefungua mlango, ameingia ndani yetu. Halo. Sasa tutajua tu shida iko wapi. Sasa jukumu la kila mtu ni kufungua mlango. Na unaamini umefungua. Kwa hiyo ameingia wapi? Ndani yako. Haleluya. Kuna mtu anaweza akawa anataka kwenda mahali, akasikia sauti inamwambia usiende. Si umeokoka? Akaenda. Akipata tatizo anasema, lakini kuna roho ilikuwa inaniambia nisiende. Si ndio?
Kumbe ile roho iliyokuambia usiende ukaipuuza alikuwa yeye. Haleluya. Tunamtambua. Tunatambua anapopaswa kukaa. Hebu tusome Ibrania 3:6. Ibrania 3:6. Tusome wote. Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni, hebu sema kwa sauti, nyumba yake ni nani? Nyumba yake ni nani? Nyumba yake ni nani? Haleluya. Sema mimi. Nyumba yake ni nani? Nyumba yake ni nani? Sasa mwenye nyumba yupo, alafu ni mwanajeshi. Mwizi anakuja. Anataka kuiba kwa mwanajeshi. Anafanyaje? Alafu mwizi mwenyewe ana kisu au ana fimbo, anataka kuiba kwa mwanajeshi. Atakachofanywa nini? Yaani huyo hata hahitaji kupigwa, hata kibao tu kinaweza kikamuua. Huyo ndiye shetani na Yesu. Mwenye nyumba yupo, alafu homa inakuja, unaibatiza na jina, umekoa tu. Unaupa ukubwa, yani unamkuza mwizi kuliko mwenye nyumba. Haleluya. Okay, mwizi anaenda kuiba jeshini. Mwizi anaenda kuiba wapi? Atafanywaje? Au umewahi kusikia kwenye taarifa ya habari vifaru 10 vimeibiwa kwenye jeshi la Monduli? Alafu aliyeiba Haleluya. Huyu ambaye ni simba, tabia ya simba akinguruma swala alipo. Swala watu wa porini wanajua spidi atakayotoka. Sio swala. Wewe imagine ukasikia sauti ya simba hapa sasa hivi. Kuna siku mimi nilisikia sauti ya bunduki kidogo nifike huku juu. Ilikuwa bunduki. Sasa imagine ukasikia simba ananguruma pale. Hatutatosha. Kuna mtu ataingia chini ya kiti. Mwingine atatafuta hata akae pale nyuma ya screen, itashindikana. Kwa sababu simba amefanya nini? Sasa Yesu ni simba wa Yuda. Haleluya! Jamani, huyu ambaye nyumba yake ni wewe. Ni simba. Ni simba wa. Kwa hiyo huyu ambaye ni mwalimu, nyumba yake ni wewe. Sasa sijui unafeli wapi? Unakwama wapi? Haleluya. Ukienda mahakamani una kesi, uliyembeba ni mwalimu. Haleluya. Umembeba mshauri wa ajabu. Kwa hiyo unapoongea ni yeye anaongea. Yupo eti. Si umempokea? Tatizo letu tunajua Yesu ni wa kanisani. Tukija hapa ndo tunaomba, tunalia, tunafanya vyote. Kumbe huyu unayemuomba yupo ndani yako. Yaani tungeelewa hivi kazi ingekuwa rahisi. Kazi ingekuwa nini? Mimi nahisi mtumishi angekuwa anakuambia pokea, pokea, umepokea, yaani unaenda umepokea. Kwa sababu unajua uliyembeba ni yeye. Mtumishi akisema pokea baraka, unajua uliyembeba ni baraka. Haleluya. Akikwambia pokea uzima, unajua uliyembeba ni uzima. Haleluya. Haleluya. Tunachofanya ni lugha.
Ya mawasiliano. Kwa sababu yeye ni neno. Tunaongea naye kwa neno. Tunaongea naye kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunampokea Yesu, tunamwacha hapa. Ukifika pale nje, yaani unasahau kila kitu. Hata ulichokiomba nadhani huwezi kukikumbuka. Wengi. Lakini tumembeba uzima. Tumembeba ufufuo. Kaa ukijua kwamba ndani yako kuna huo uzima unaoutafuta. Huo uzima unaoutafuta uko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Yohana 1:1, Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Naomba uende 11. Haleluya. Haleluya. Hapo anasema alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Bwana Yesu asifiwe. Twende mstari unaofuata wa 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina. Kama unaamini jina la Yesu, hebu sema amen. Kama unaamini jina la Yesu, sema amen. Sasa umempokea, unaliamini jina lake. Umefanyika mwana. Sawa eh? Sasa mtoto wa simba ni nini? Mtoto wa simba ni nini? Mtoto wa simba ni nini? Yeye ni simba. Yeye ni uzima. Yeye ni mwalimu. Kwa vyovyote lazima uwe simba. Haleluya. Haleluya. Yohana 15:1. Tusome wote.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Rudia tena.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Mstari unaofuata wa pili. Tusome tena.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo husafisha ili kuzidi kuzaa.
Haleluya. Nitasoma. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Haleluya.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Kama tawi lisivyoweza kuzaa peke yake, sisi hatuwezi kuzaa bila kukaa ndani yake. Sasa hivi uchukue ili ua, utoe shina, uache majani, litaendelea? Halitaendelea. Ndivyo tulivyo na Kristo. Bila yeye hatuwezi kufanya neno. Neno, naomba uniwekee 15:7. Tutasoma wote. Naomba tusome kwa sauti kubwa kabisa. Rudia tena. Ehe. Ehe. Haleluya. Uzuri neno la Mungu linajitosheleza. Amen. Linajitosheleza. Ninyi mkikaa ndani yangu. Na tumesema huyo neno ndiye yeye.
Kwa maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lo. Amesema omba sukari, chumvi siwezi kutoa, si ndio? Amesema mimi naponya homa, lakini magonjwa mengine siponyi. Omba lo. Hivi amesema kuna kubwa na dogo? Au ngoja nirudie. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa, lugha yangu, mimi nikikaa ndani yenu. Haleluya. Kwa sababu Yesu ni neno. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtatendewa. Haleluya. Chochote unachokitaka, kama unaamini umembeba Yesu Kristo, omba chochote utatendewa. Ni unaumwa, hawezi kuponya. Tumemsoma kama uzima. Haleluya. Haleluya. Una shida ipi ambayo unahisi huyu aliyefufua wafu, huyu aliyefanya mambo makubwa mno na ya kutisha hawezi kufanya? Huyu ambaye mtu aligusa pindo la vazi akapona ugonjwa wa miaka 12, leo wewe umembeba ndani yako, unahisi kipi ambacho hawezi kufanya? Haleluya. Tumejimilikisha matatizo. Mimi ni wakudaiwa. Kuna mtu anahisi asipomwambia mtu shida yake hawezi kusaidika. Ambaye unapaswa kumwambia wa kwanza yupo ndani yako. Na ambaye amebeba majibu ya kila unachokitaka, kila unachokiwaza, kila unachokihitaji, yupo ndani yako jioni ya leo. Ndiye yeye ninayesema habari zake, ndiye yeye ninayesema jina lake, yupo ndani yako. Hautaamini kwa sababu unahisi wewe ni mtu wa matatizo. Unajiona kama wewe umeumbiwa magonjwa, umeumbiwa shida, umeumbiwa matatizo. Yaani mimi ni mtu fulani. Unajua kuna mtu ameshajitengea udhaifu, shida, magonjwa, mimi. Sasa sikiliza. Kama umembeba simba aliyeshuka kuzimu, akapambana na huyu ambaye anayaleta magonjwa kwako, akamshinda, ni kipi asichoweza kufanya? Sasa elewa, ingiza hiki ndani yako. Nimembeba simba ambaye akinguruma, wanyama wote, magonjwa, kila takataka ambayo nahisi siwezi kuifanya, nitaifanya kwa sababu niliyembeba ananguruma ndani yangu. Haleluya! Haleluya! Simba anajulikana kama mnyama anayetawala pori. Sijui niseme niiwekeje. Mnyama mkubwa, si ndio? Simba akinguruma wanyama wengine si wanatetemeka. Sasa huyu uliyembeba si simba yule wa porini, ni simba kabila la Yuda ambaye yeye alishuka. Huyu shetani ambaye analeta magonjwa, sijui analeta nini, analeta nini, unaona amekuletea madeni, amekuletea takataka, vitu vya ajabu ajabu ambavyo huvielewi. Huyu ambaye Yesu alishapambana naye, sio leo, siku nyingi, na akamshinda, akamnyang'anya funguo za mamlaka, akakupa wewe. Haleluya! Haleluya! Ndio maana kwenye Mathayo 18 alikuwa na ujasiri wa kusema, nimewapa funguo, lolote mtakalolifunga mbinguni limefungwa. Sio lolote mtakaloomba lifungwe, no. Lolote mtakalolifunga hapa duniani na mbinguni limefanya nini? Maana yake unasimama unafunga magonjwa, unasimama unafunga umasikini, unasimama unafunga shida, unasimama unafunga, maana umembeba simba, umembeba aliyeshinda, Haleluya! Haleluya! Simba mmoja aseme amen. Simba mmoja aseme amen.
Haleluya. Hey. Alishuka. Huyu shetani ambaye leo tumempa cheo. Maana umempa cheo. Umemkubali. Mimi nina shida. Mimi niko hivi. Unajua huyo jamaa alienda akapambana naye, akazichukua funguo ambazo alikuwa anatutishia nazo, ambazo alizipata kwa Adamu wa kwanza kwa kumdanganya Eva. Alishaenda akamnyang'anya, akaturudishia sisi. Haleluya. Haleluya. Alishapambana naye. Kwa hiyo ni nini? Ni tuogope nini? Magonjwa? Kukosa pesa? Haleluya. Hebu kama unaona shida yako ni ngumu sana, inua mkono juu. Yaani mimi ya kwangu hamna anayeiweza. Hamna. Haleluya. Yupo. Simama baba. Amepatikana. Haleluya. Wewe unahisi ya kwako ni ngumu. Huyo uliyembeba, si umembeba Yesu? Amebeba uzima. Yeye kwanza sio amebeba, yeye ni uzima. Yeye ni ufufuo. So kama ni ugonjwa, umebeba uzima. Una shida gani? Daudi anasema Bwana ni mchungaji, si ndio? Sitafanya nini? Una shida ya hela baba, uliyembeba hawezi kuacha ukapungukiwa. Haleluya. Sasa nikuambie nini? Niko ambaye niko, umembeba. Umebeba uzima. Umebeba upako. Umebeba baraka. Umebeba ushindi. Umebeba mamlaka. Haleluya. Kwa nini usikubali? Kwa nini usimpe nafasi? Umeapa magonjwa nafasi, inatosha. Unajua kuna wakati Yesu anatuangalia anatuhurumia. Unalia, unalia, anakuambia ungejua. Hebu niruhusu, maana pia hawezi kufanya chochote bila kuruhusu. Ndio maana anasema ombeni nini? Anasema ombeni. Kwa kama hujaomba hawezi kufanya, maana yeye ni mtu analiangalia neno lake. Haleluya. Sasa wewe hujaomba, umebaki kusema huu ugonjwa, hili tatizo, hii shida. Huyu ambaye wewe unahisi hebu acha sasa. Acha shida, acha matatizo. Sema hivi, mimi ni simba kwa kuwa nimembeba simba. Mimi ni mtawala kwa kuwa nimembeba nani? Mimi ni mzima kwa sababu nimeubeba uzima. Sijambeba mtoa uzima, nimeubeba uzima. Yeye ni ufufuo. Mimi ni mzima kwa sababu nimembeba ufufuo. Haleluya. Haleluya. Tusome Yohana 15:7. Tumalize. Haleluya. Simba mmoja sema amen. Simba mmoja sema amen. Simba mmoja sema amen. Bwana Yesu asifiwe. 15:7 tunamalizia hivi. Ninyi mkikaa ndani yangu, tumesoma, na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtatendewa. Sasa anza kuwaza hivi. Nimeuliza wangapi wanaamini wamembeba Yesu? Unajua Yesu aliona akikaa kwa umbo lile la mtu. Haya, sasa hivi unaambiwa Yesu yuko Marekani. Utamsubiri arudi, si umekufa? Unaambiwa Bwana Yesu yupo Kenya, ameenda kushughulikia corona kule maana imezidi. Nyie mko hapa Tanzania, una mgonjwa wako au una mtoto anadaiwa ada, si amefukuzwa shule? Halo. Haleluya. Una shida. Okay, hauna chakula. Unaambiwa Yesu yuko hivi mbali sana ni wapi? Nchi gani iko mbali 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 huko mwisho.
Unaambiwa ndo huko yupo mpaka asafiri, na alikuwa anasafiri kwa sababu si alikuwa kama mtu. Alikuwa amebeba mwili kama sisi. Sasa ungetaka, maana kuna mtu anasema, yani mimi ningekutana na Yesu ningeanza kumueleza. Yesu, unajua nililala njaa, lakini kwenye ukoo wetu miaka iliyopita kulikuwa na bibi mmoja mchawi. Kulikuwa, yani wewe unahisi unaweza ukamuelezea Yesu. Sasa Yesu angekuwa hivyo asingeweza hata kusikiliza. Sijui kama unajua. Maana ana haraka, anaenda kwingine. Kwa hiyo anakuja, mama pona. Ameenda. Kwa sababu watu ni wengi, anatakiwa kufanyaje? Kuwahudumia. Sasa Yesu akasema ninaenda, lakini nitarudi kwa namna nyingine ya Roho Mtakatifu ambaye kila mtu atanifurahia, kila mtu ataniona. Haleluya! Hautahitaji tena kuniita nitembee kwa mguu nimfuate Lazaro. Nitakuwepo ndani yako nikiwa nimeubeba uzima, nikiwa nimebeba ufufuo, nikiwa nimebeba uhai. Haleluya! Hautanisubiri. Hautasubiri apite tena baharini kuna nini? Yupo ndani yako. Utanielewa kesho. Haleluya. Haleluya. Sasa endelea kuwaza. Endelea kuwaza. Hivi sasa ni uzima, ni yote, ni niko, ni kila kitu. Ni nini nimebeba kigumu? Haya, huyo uliyembeba ndio huyo anasema fedha, dhahabu ni mali yake. Kuna mtu shida yake ni pesa. Huyo uliyembeba ndio huyo ana watoto. Uliyembeba ndio ana kila kitu. Maana yake ndio maana anasema ni yote katika yote katika, sio kwamba ni skrini tu ni nini, una chochote unachokihitaji. Kwa huyo uliyembeba hakikufanyika chochote bila yeye. Majani, miti, watu, chochote. Sasa wewe unahisi magonjwa, sijui ugonjwa fulani umetokana na chakula, ugonjwa fulani. Huyo yeye ndo amefanya vyote vikawepo. Sasa unahisi ni kipi hawezi kufanya? Halo. Haleluya. Sasa jukumu lako ni kumwamini. Ni kufanya nini? Yeye aniaminie anao nini? Anao nini? Shida iko hapo. Hatumwamini. Tumeshamtengea kwamba Bwana Yesu, mimi mpaka nifanyie operation ndo naye anakuacha kweli, hata mkokoteni, hata pikipiki. Sasa mimi naanzaje kuendesha gari? Haujamwamini. Yote katika yote. Haijalishi historia yenu inasema nini. Haijalishi sijui babu, bibi, nani hajawahi kufanya chochote. Wewe utafanya kwa sababu umemwamini na umembeba huyo ambaye ni ufufuo. Haleluya! Wewe utatenda makuu kwa sababu anasema kwa msaada wa Mungu tutatenda nini? Tutatenda nini? Tutatenda nini? Haleluya! Haleluya! Kuna kitu ambacho huwezi kukifikiria kwa haraka. Tunawaza kuhusu magonjwa sana, si ndio? Yaani we kwa siku nzima robo tatu ya mawazo ni shida. Mungu wangu, mtoto yuko shule anadaiwa. Mungu wangu, hapa nyumbani hamna chakula. Mungu wangu, kuna hiki na hiki. Kwa nini usianze kuwaza? Nimembeba ufufuo, nimebeba uzima, nimebeba yote katika yote. Nimembeba niko ambaye. Hebu anza kuwaza maisha yako yatabadilika kiasi gani? Hebu simama. Simama. Haleluya. Haleluya. Kama unaamini uliyembeba ni uzima, ni ufufuo, ni ushindi, tunakiri maneno haya. Haleluya. Sasa Kusanya mawazo yako, kusanya moyo wako, kusanya fikra zako zote. Acha kuwaza sijui unadaiwa una nini. Kusanya vyote. Sema kwa jina la Yesu. Kwa sauti kubwa. Sema kwa jina la Yesu. Mimi ni mshindi. Mimi ni mshindi. Mimi ni mzima. Mimi ni mzima. Kwa jina la Yesu nimeshinda. Kwa jina la Yesu nina uzima. Kwa jina la Yesu nimepona. Kwa jina la Yesu ninamiliki. Kwa jina la Yesu ninatawala. Kwa jina la Yesu ninatawala. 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 Ninamiliki. Ninamiliki. Hebu kiri hayo maneno. Kiri hayo maneno. Kiri hayo maneno. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, mimi ni mzima. Mimi ni mzima. Mimi ninatawala. Nina hawa watoto. Ninamiliki. Ninamiliki. Ninatawala.